Uongozi ambao uko pale.
Kabisa.
Na wananchi wote wa Jacaranda wameamua kwamba tumepatia kiongozi ambaye alichaguliwa muda wa miaka mingapi? Miwili, akamilishe muda wake na tuende mbele.
Miwili. Kabisa.
Na pia niseme hivi, kuna mtu mmoja, ngurusumu mmoja amesema kwamba ati yeye hawezi kubali bunge la Jacaranda iongozwe na mtu mwenye atoki Embakasi East.
Kabisa. Yeah, anakaa.
I want to tell this person kwamba yeye ni mbunge, yeye ni mbunge na hajawahi kaa Embakasi East na hakai Embakasi East.
Kabisa.
Yeye tuambie anakaa wapi ndio akuja tuelezee kwamba ati mtu ambaye anastahili kuwa kiongozi pale lazima atoke Embakasi East ama atoke Soweto. Tusemezane ukweli hapa. Well, you want to be a governor of Nairobi, so you want to tell me where unakaa wapi ndio ukuwe governor wa Nairobi? Yes, where do you want to stay? And wewe unataka kuwa governor wa Embakasi ama unataka kuwa governor wa Nairobi nzima? Can you stop frustrating people? Wacha kukaa na watu ambao wewe unachotea kitu kidogo wanaimba wimbo wako. We want empowerment. These young people, they want empowerment. Sio ati mtu amepigwa amepelekwa kwenye hospitali you go and wave. Sio ati mtu amekufa hata uonekani. Sio kwamba ati mtu amefungwa kwa sababu ya maandamano unaenda kumtoa jela. These people, they want empowerment for them to have a better life. Watu wanataka maisha mazuri. You are really frustrating the president of the Republic of Kenya atengenezee vijana kazi na wewe mwenyewe hata huwezi tengeneza hata kazi moja kwa mtu. Hao watu ambao wamekupigia kura 20 since 2017 mpaka leo hii hakuna mtu mmoja umeajiri kazi.
Hakuna.
And yet unasema kwamba you want to empower them. Can you give us a track record ambao umepeleka pale Embakasi East compared to Embakasi Central ambao tuko where we have development? We need to, I'm telling you, wao watu ambao wako pale Jacaranda, bunge ya Jacaranda, can you stop being blackmailed by the few people ambao wanakaa nao pale pale? We don't want to be blackmailed. Kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza wale wenzangu ambao ni wabunge wa Jacaranda kwamba let us avoid viongozi ambao hawana haja na maendeleo, hawana haja na empowerment, hawana haja ya kuona kwamba vijana wanasonga mbele kimaendeleo. We want empowerment, we want to, and finally, I want to warn wale viongozi ambao wanadanganywa pale kwa bunge na watu fulani wakiwaambia kwamba ati wao ndo wanahold bunge la Jacaranda. I want to tell those leaders, tafadhali, bunge ya Jacaranda kiongozi wake ni mjukuu wa bunduki, hakuna kiongozi mwingine. Yes. Kama kuna mtu anaingia kwa ofisi yako, kama mtu anaingia kwa ofisi yako akikwambia kwamba yeye ni speaker wa bunge ya Jacaranda ambaye si Joseph Wasamba. Mtu anakuambia kwamba yeye ndio president wa bunge ya Jacaranda ambaye si mjukuu wa bunduki.
Hakuna hiyo, hakuna.
Those people are conmen, wakora and wakora ambao wanakuja wanakulia majambazi ambao wanakulia.
Ni conman. Kabisa. Cartel.
Those are cartels. And we are saying we are stopping cartels in this country. As president stop cartels huko juu, sisi pia tuko hapa chini.
Kabisa.
Lazima tunamaliza cartels once and for all. Once and for all. So nataka tuambie viongozi kwamba tambueni one leader by mjukuu and Asaba, those are our leaders. And the original bunge we are and nikimalizia, I want to tell people of Kenya and more so the pale bunge la Jacaranda.
Kabisa.
Sisi ndo tulianzisha bunge la Jacaranda. Na sisi pia ndo tutamaliza bunge la Jacaranda.
Kabisa.
I'm telling you, wananchi wataamua wataka kukaa na watu ambao ni wakora ambao wakae mahali penye kuna maendeleo. So they will have to decide by themselves. Thank you.